Katikati yetu Bwana umeweka makuhani ambao wamebeba mzigo kwa habari ya kazi yako. Baba mwema na mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili yao. Sante kwa sababu umewaweka katikati yetu kuwa viongozi, umewaweka katikati yetu kuwa walimu, umewaweka katikati yetu kuwa waamuzi, umewaweka katikati yetu kuwa kiunganishi kati yetu na wewe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili yao. Yamkini yapo maeneo ambayo wamepita Bwana, wakafika wakati wamekata tamaa, wamekata tamaa kwa sababu ya kongwa la watu uliowapa. Sante kwa sababu hata sasa unaweza kuwainua kwa upya. Sante kwa sababu hata sasa unaweza kukutana nao kwa upya. Ombi la moyo wangu Bwana ni kwamba usiwaache. Ombi na shauku ya moyo wangu Bwana ni kwamba ukutane nao. Ombi na shauku ya moyo wa kanisa Bwana ni kwamba uwahudumie. Yesu, pale wanapohitaji mkono wako, Mfalme usiwaache. Baba, pale wanapokuita tega sikio kuwasikia. Sante kwa sababu wamejitabisha kwa ajili yetu. Sante kwa sababu umewapa mzigo katikati yetu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakurudishia sifa na azamu. Sante kwa sababu ya watumishi hao. Ninakushukuru kwa sababu ya mchungaji. Sante kwa sababu ya mama mchungaji. Sante kwa sababu ya familia. Mungu mwema, ninakushukuru kwa ajili yao. Ombi langu ni kuona kwamba unatetea utumishi wao. Ombi langu ni kuona kwamba unatetea familia yao. Ombi langu ni kuona kwamba unaponya afya zao. Baba, kusudi utumishi wao usiwe wa lawama, kusudi utumishi wao Bwana usije kulaumiwa. Ninakushukuru kwa ajili yao. Sante kwa sababu wewe ni Mungu na mwaminifu. Sante kwa sababu Bwana hatuwezi kurejesha zile nguvu ambazo wamepoteza kwa ajili yetu. Hatuwezi kurejesha yale ambayo yamewatoka kwa ajili yetu, lakini Mungu wa neema nyingi unaweza. Sante kwa sababu hata sasa utakwenda kuwajazilia vyote ambavyo Mungu yamkini wamekuomba. Baba, tunakushukuru. Sante kwa sababu utakwenda kuhusika kwa upya. Sante kwa sababu utakwenda kuweka maono upya ya utumishi ndani yao. Sante kwa sababu utakwenda kuweka mafuta upya ya utumishi ndani yao. Sante kwa sababu utakwenda kuweka maono mapya kwa habari ya kazi ya Mungu. Yesu, tunakushukuru kipekee. Tunalibariki jina lako Mfalme. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tunakushukuru. Sante kwa sababu ya mchungaji. Sante kwa sababu ya mchungaji wetu. Yesu, tunakushukuru kwa ajili yake. Sante kwa sababu umemweka katikati yetu. Baba, tunakushukuru. Endelea kumtetea, endelea kumponya Bwana. Yesu anapohitaji mkono wako, Baba, usimwache. Sante kwa sababu tunapofikia kilele cha sikukuu ya wanaume, kiu na shauku yetu Bwana ni kuona unamtetea. Kiu na shauku yetu ni kuona kwamba unamponya. Piga makofi kwa Mungu kwa habari ya mtumishi wake. Mshangilie Bwana kwa yale ambayo amefanya. Hebu paza sauti basi, mshukuru Mungu kwa kifupi. Sema Baba, tunakushukuru. Yesu wetu tunakuadhimisha. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako Mfalme. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Yawezekana maneno yetu yasitoshe, lakini tunaamini Mungu analo neno. Yawezekana tusiseme maneno mazuri. Yawezekana mchungaji umetamani kuona idara vile inakuwa, hatukufanya kwa kiwango hicho, lakini bado umekuwa wa rehema kwetu. Mungu akubariki sana. Bado tunakupenda mchungaji, tunakuombea na tunamwamini Mungu kwamba siku moja C.M.F haitakuwa kama ilivyo. Amen. Amen.